Tumejiandaa na hatutakubali kuona kuna jambo lolote linafanyika la uvunjifu wa kanuni na sheria za uchaguzi. Na jambo la pili ni kulisihi jeshi la polisi. Kipindi hiki cha hapa karibuni katika chaguzi nyingi, Watanzania ni mashahidi, na wakati wote tunavyozungumza kueleza jeshi la polisi kama wadau wakubwa wa masuala ya ulinzi na usalama katika chaguzi. Chadema, we are not fighting against police. Tuna imani na jeshi la polisi, lakini hatuna imani na utendaji kazi wa jeshi la polisi, kwa sababu namna ambavyo wakati mwingine wana treat vyama vya siasa hususan Chadema na upinzani ni as if kama ni vita. Hatutegemei kuona magari mengi kutisha watu. Huu ni uchaguzi wa kidemokrasia. Watu wanahitaji kupiga kura, watu wanahitaji kwenda kwenye vituo, lakini sio kuonyesha nguvu kubwa kwamba kuna vita mahali, kwa sababu uchaguzi huu sisi tunatumia kauli zetu, tunatumia ushawishi wetu kuwashawishi wananchi watuchague. Hatuhitaji watupendelee Chadema wala hatuhitaji wapendelee chama chochote cha siasa. Kama tutafanya makosa, sheria ichukue mkondo. Kama wengine watafanya makosa, vivyo hivyo sheria ichukue mkondo. Hatutegemei jeshi la polisi kuendeleza double standard zake. This is Monduli. Monduli inahistoria yake. Monduli ina siasa yake. Monduli ni mahali ambapo watu wanajitambua.
Siaya Laizer. Ni kijana msomi na mzaliwa wa jimbo hili la Monduli. Kwa hiyo nina uhakika kwamba ninakwenda kugombea nafasi ambayo ni sahihi kwangu kwa kuwa nimesomeshwa na wana Monduli na sasa ninarudi kwenda kuwatumikia kwa nafasi hii ya ubunge. Kwa hivyo mimi ndiye Jonas, na wakati huu nitumie nafasi hii kuwashukuru wanachama wa jimbo hili, nishukuru kamati kuu ya chama changu Chadema kwa kuniamini zaidi katika wale wote ambao tulichukua nafasi ya kugombea, ya kuchukua fomu na kugombea nafasi hii. Kwa kweli waliona nafaa kugombea nafasi hii na hata kupeperusha bendera ya chama chetu. Lakini pia niwashukuru wana Monduli. Baada ya jina langu kupitishwa, nilipata response kubwa sana kutoka kwa wana Monduli inayoonyesha kwamba wana imani na mimi. Kila kona walinipigia simu karibu kata zote wakinipongeza na kuniambia tuko tayari kwa ajili yako. Lakini pia nimeweza kuzunguka kwa siku chache hizi kwa sababu kampeni tumeanza toka tarehe 21 na nimepita maeneo mbalimbali. Nimekutana na vijana, nimekutana na wazee, nimekutana na akina mama, wote kwa pamoja wameonyesha kuniunga mkono. Kwa hivyo nina uhakika na kwenda kuwa mbunge wa jimbo la Monduli kwa miaka hii miwili iliyobaki.
Na kama nitarudi tena baadaye ataona nafaa kuendelea, inshallah nitamshukuru Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, mimi ndiye mgombea wa ubunge jimbo la Monduli kama alivyosema Kamanda Sosopi.